Karibu sana na Mungu aweze kubariki. Vile tunawakaribisha Waislamu waweze kufika ili tuweze kujadili. Sijui kwa nini hawakufika jana na leo hatujui kama watafika, lakini kama watafika tutaweza kusimamisha mada ambayo tuko nayo na tuweze kuendelea nayo. Kwa hivyo tunawakaribisha sana na Mungu aweze kuwabariki. Unapoangalia juu ya meza hii kuna vitabu vingi na vile vile kuna kitabu cha Qur'ani na Biblia. Kwa hivyo tutaweza kujifundisha mambo mengi yanayohusiana na kipindi cha wakati wa mwisho. Hapa juu utaona kuna bana na juu yake imeandikwa maneno kwa lugha ya Kimombo, Warning Voice of Last Days, yaani maonyo ama sauti ya kuonya watu siku za mwisho ama maonyo ya wakati wa mwisho. Kwa hivyo hapa tunazungumzia maneno ama maneno yanayohusiana na wakati wa mwisho. Ndio naona kwa hiyo bana kuna wanyama mbalimbali, wanyama tofauti tofauti. Kwa hivyo tutaweza kuwa na mada hii ambayo inahusiana na wakati wa mwisho. Kwa hivyo tunapoendelea kujipanga, wewe karibia tu uweze kutafuta kalamu na karatasi ili uweze kunakili yale tutakayokuwa tunasema. Karibu mpenzi msikilizaji, tuweze kujadili neno la Mwenyezi Mungu. Hapa kwenye hii bana kuna mnyama wa kutisha na kuna sanamu kubwa ya mfalme Nebukadneza. Msomaji utaweza kukaa alafu tuweze kuendelea. Kwa hivyo karibuni sana wapenzi wasikilizaji, ili tuweze kuendelea na somo hili. Somo hili ni mara ya pili kufundisha hapa. Kwa wale waliokuwa tuliweza kujifundisha sanamu hii kubwa na hatukuweza kumaliza, bali tuliweza kufikia mahali ambapo interpretation ya Danieli ilikuwa inaanzia, aweze kutoa tafsiri kama Mungu alivyomuonyesha. Kwa hivyo nitaomba kwanza, alafu tuweze kuingia kwenye somo rasmi. Tuamini na tuombe. Uhimidiwe Mungu wa milele, Mungu ishie juu mbinguni uliyetuumba. Tunakushukuru kwa kuwa nasi na tunakushukuru kwa uhai na kibali ambayo umeweza kutupatia tena ili tuweze kuhubiri ujumbe wako. Jina lako liinuliwe na litukuzwe. Utusamee kwanza kwa makosa yetu na udhaifu tulio nao. Mungu zidi kutujalia ili tuwe wana wako wanaokupendeza na wanaokufurahisha. Tunapoendelea na somo hili, Mungu tuma malaika wako waweze kutuongoza hadi tamati, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Kwa hivyo somo letu linaanza rasmi. Tumefungua kwa ombi, maana Biblia inatushauri kabla ya kila jambo ama kila tendo tuweze kuanza kwa ombi. Kwa hivyo nitaomba unipatie kitabu cha Hosea 10 mstari wa 12. Kwa nini Mungu akazungumza kwa njia hii? Na kwa nini? Unajua watu wengi wanajiuliza, mbona kuna sanamu? Mbona kuna mtu amelala hapa? Huyu nitakwambia ni nani? Mbona kuna mnyama mwenye kutisha? Huyu anapatikana ndani ya Biblia. Na kama hujawahi kujua, utaweza kuelewa siku ya leo. Utakuja unifungie hapa roba. Kwa hivyo tutaweza kuendelea. Soma ya Hosea 10 mstari wa 12. Watu wengi wanajiuliza sana, hii ni nini? Mwanamke huyu ako ndani ya Biblia na vile vile mwanamke huyu ako ndani ya Biblia. Na hii mambo wachungaji hawajawahi waambia, lakini kwenye mkutano huu nitaweza kuambia na Mungu ana makusudi gani kuandika maneno kama haya kwa Biblia na maana yake ni nini. Maana mwanamke kwa Biblia, last time tuliweza kujifundisha ya kwamba mwanamke anasimamia kanisa la Mungu. Unaposikia kwenye Biblia mwanamke anasimamia kanisa la Mungu. Mungu amejifunua ndani ya Biblia akiwakilisha kanisa kama mwanamke. Ndio maana Biblia inasema mwanamke na ajipambe kwa mavazi yaliyostiri, sio kuvaa kama kahaba. Na ndio maana ndani ya Biblia tunapata wanawake wawili. Huyu mwanamke aliyevaa mavazi mazuri anawakilisha kanisa la Mungu. Huyu anawakilisha kanisa la shetani. Huyu na huyu. Hosea 10 mstari wa 12
Hosea 10 mstari wa 12.
ama 12:10.
Hosea 12:10.
Naam. Tuweze kuelewa Mungu amezungumza kwa njia hii. Kwa nini azungumze?
Haya, Hosea 12:10 inasema hivi: Niliongea na manabii nikawapa maono mengi na kusema mifano kupitia wao.
12:10. Naam. Ehe. Ehe. Kwa hivyo Mungu alitumia nini?
Mifano kupitia manabii. Rudia hiyo andiko.
Inasema ya hivi: niliongea na manabii,
Naam. Mungu anasema niliongea na manabii nikawapa maono.
nikawapa maono.
Huyu unapoona amelala hivi ni maono, anapata vision. Na huyu tulijifundisha kwa kitabu cha Danieli 2. Huyu ni mfalme Nebukadneza, aliweza kuota sanamu kubwa. Endelea na hilo andiko.
Ili la 10 tena.
Endelea.
Niliongea na manabii, nikawapa maono mengi
Nikawapa maono mengi
na kusema mifano kupitia wao.
Kwa hivyo Mungu alisema mifano. Kwa hivyo utakapoona mnyama huyu, huyu si mnyama halisia, bali ni Mungu amezungumza kwa njia ya mfano. Maana Mungu amesema nimeongea na manabii hao kupitia mifano, kwa njia ya mifano. Ndio maana tunapata wanyama kama hawa. Na Mungu kuongea kwa mifano ilikuwa ni njia yake, kisha mwenyewe aweze kujifasiri, aweze kufasiri neno lake na tuambie maana ya hii. Hebu nipatie Hesabu 12 mstari wa 5. Maana Mungu anapoleta jambo lazima aweze kuwafunulia watumishi wake, na lazima aweze kufunua maana ya neno hilo ambalo ameweza kumfunulia mtumishi wake, na lazima atuambie. Lakini kuna watu saa hii wameamka wanasema ya kwamba wao ni manabii, lakini hawatuambii maneno ambayo yanaendelea juu ya dunia. Wakati kabla korona haijaingia, hakuna nabii hata mmoja mwenye wewe unajua, kuanzia Hori mpaka mwingine alitangaza ya kwamba korona itakuja. Hakuna. Maana wakati tuliingia Januari, Disemba, nakumbuka ilikuwa sijui 2019, watu walitoa nyimbo 2020 ni mwaka wa Bwana. Watu wakatoa nyimbo, watu wakaenda kubarikiwa kwa makanisa wakisema ya kwamba mwaka utakuwa mwaka mzuri, mwaka utakuwa ni mwaka wa Bwana. Hakuna mtu alijua ya kwamba mwezi wa pili korona itaingia, na tulikuwa na manabii. Soma hilo andiko.
Umesema Hesabu ngapi mwalimu?
12:5.
Haya, tuko hapo Hesabu 12:5.
Naam. Mungu ako na manabii wake, na vile vile tuelewe ya kwamba kuna manabii wa shetani na manabii wa Mungu. Lakini generation hii yetu tuko na manabii wa shetani ndio wengi sana. Maana kama tungekuwa na manabii wa Mungu wangetuambia hatari iliyoko mbele. Lakini kwa nini hatari inakuja na hakuna hata nabii mmoja ameweza kuannounce? Lakini ngoja aponye mtu ndio utasikia vile inatangaza.
Haya, inasema hivi, Hosea 12:5. Kisha Bwana akashuka
Hiyo ni Hesabu 12 haya ya 5. Bwana aliposhuka wakati wa Musa,
katika nguzo ya wingu,
katika nguzo la wingu,
akasimama kwenye ingilio la hema, akawaita Aroni na Miriamu.
akamuita Haruni na Miriam.
Wakati wote wawili waliposongea mbele, Bwana akasema, sikilizeni maneno yangu.
Bwana akasema nini? Mungu anawaambia sasa, sikilizeni enyi Haruni na Miriam.
Akiwapo nabii
Mungu anawaambia akiwapo nabii
wa Bwana miongoni mwenu,
akiwapo nabii wa Bwana miongoni mwenu, mimi nitajifunua kwake, nitajifunua kwake kupitia maono,
nitajifununua kwake maono, nitanena naye katika ndoto.
na nitanena naye kupitia ndoto. Kwa hivyo Mungu anapoleta ujumbe wake analeta kupitia maono ama kupitia ndoto.
Niendelee.
Kwa mfalme Nebukadneza tunaona alitumia ndoto. Mfalme alipokuwa amelala aliweza kupata ndoto. Vile vile ndoto yake hiyo Danieli aliweza kuota tena mara ya pili, ndio tukapata hii tena. Aliweza kuota hao manyama, lakini ndoto hii inaendana na hii sanamu. Maana ndoto hii iliwakilisha ufalme huu na sanamu hii iliwakilisha ufalme huu. Mungu aliweza kumuonyesha kitu same na yenye Nebukadneza aliweza kuota. Lakini hapa ilikuwa ni detail ilikuwa imeongezeka sana. Kwa hivyo Mungu anajifunua kwa njia ya ndoto akimjulisha watu wake maneno yake, na tena anajifunua kwa maono. Anajifunua kwa maono. Ndio tunaona ule aliyepata maono ya mnyama mwenye kutisha tena mwekundu aliye na mwanamke amekaa juu yake. Huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, anajulikana kama John ama Yohana wa Patmo. Alipata mateso mengi, na wakati anapata ndoto hii hakukuwa anakula pilao ama hakukuwa anaendesha magari kama vile Wakristo wa sahii wanafanya, mabishop wanatembea na magari. Hapana, huyu alikuwa amepitia mateso mengi. Walijaribu kumtupa kwa mafuta lakini hakuchomeka. Wakajaribu kumpiga Kwa wakati walimpea mateso mengi, lakini hata mateso hayo hayakuweza kumuua. Mwishowe wakaona huyu mtu ni kama ako na pepo, ni kama mtu ambaye haistahili kuishi duniani, wakampeleka kwa ziwa la Patmo. Hebu nipatie Ufunuo 1 mstari wa 8. Baada ya kumpeleka kwa kisiwa Patmo, Yohana akawa anamlilia Mungu, anasema, Mungu, mbona umetuacha hivi? Wamemuua Paulo, umenyamaza. Jeshi hili la Rumi limeweza kumuua Stefano, limempiga kwa mawe, umenyamaza Mungu, kwani uko wapi? Lakini alipata maono hayo akiwa kwenye kisiwa Patmo. Ukisikia kisiwa ni mahali ambapo maji yanazunguka, maji tena bahari inazunguka, kisha katikati yake kuna kainchi kadogo. Kwa hivyo akawa amewekwa hapo, akawa anamlilia Mungu hapo. Soma hiyo andiko.
Haya, umesema Ufunuo ngapi mwalimu?
1 mstari wa 8. Mungu alishuka.
Ufunuo 1 mstari wa 8.
Yesu alishuka akasema aje akiwa kwenye maono?
Inasema hivi: Mimi ni Alfa.
Naam. Yesu akamwambia, wewe Yohana, usilie wala usikuwe na mashaka, mimi ni Alfa Mimi ni Alfa na Omega, asema Bwana Mungu, aliyoko, na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi.
na Omega. asema Bwana Mungu, aliyoko, aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi.
Kwa hivyo Mungu akakuja akamtia nguvu na akamwambia, mimi ni Alfa na Omega, nimeona mateso unayoyapitia wewe mtumishi wangu Yohana, nimeona yote unayopitia. Haya, soma mstari wa 17.
Mstari wa 17 inasema hivi: Nilipomuona, nilianguka miguuni pake kama aliyekufa.
Naam. nilipomuona, Kwa hivyo Yohana anasema alipomuona Yesu anakuja, aliweza kuanguka miguuni pake.
Ndipo akaweka mkono wake wa kuume,
ndipo malaika ama Yesu akamuweka mkono wake wa kuume juu yake, akasema nini?
juu yangu na kusema, Usiogope, mimi ni wa kwanza na ni wa mwisho.
Bado anamwambia wewe Yohana usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
18 inaendelea na kusema, Mimi ni yeye aliye hai,
Naam. mimi ni yeye aliye hai,
na nilikuwa nimekufa, na tazama, ni hai milele na milele.
na tazama Huyo anayejitambulisha hapo, huyo ni Yesu. Maana tunaamini ya kwamba Yesu alikufa na akawa hai tena. Anaporudi kwenye vision ya huyu Yohana wa Patmo, anajitambulisha, anajiidentify, anamwambia nilikuwa nimekufa na nikafufuka na niko hai na nitaishi milele na milele. Kwa hivyo akampa maneno haya. Hebu soma hiyo Revelation 1:1.
Haya, 1:1 inasema hivi.
Naam.
Ufunuo wa Yesu Kristo.
Unasikia? Ufunuo wa Yesu Kristo
aliyopewa na Mungu ili awaonyeshe watumishi wake.
Ufunuo huu kumbe Mungu alimpa Yesu apelekee watumishi wake.
Mambo ambayo ni lazima yatukie hivi karibuni.
Kumbe ni mambo ambayo lazima yatokee hivi karibuni. Unaona Waislamu wanashangaa, hawajaiona mambo kama hii. Wanapita tu wanashangaa, wanaona hii ni nini? Hii itakuwa historia kwenu mpaka siku ile mtabatizwa na mjaliwa na Roho Mtakatifu ndio mjue maana ya hii.
Ni lazima washangae mwalimu.
Soma.
Ana inaendelea kusema, alijulisha mambo haya kwa kumtuma malaika wake kwa Yohana mtumishi wake, ambaye anashuhudia kuhusu kila kitu
Naam. Teremka.
alichoona, yaani neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Amekubaliwa yeye asomaye maneno ya unabii huyu.
Kwa hivyo Biblia inasema amekubaliwa yeye anayesoma kitabu cha unabii, kitabu cha Ufunuo, amekubaliwa ama amebarikiwa ama heri asomaye kitabu cha Ufunuo. Alafu
Na pia wamebarikiwa wale wanayoisikia na kuitia moyoni yale yaliyoandikwa humo,
neno. Kwa hivyo tena nasema Biblia inasema ujumbe huu wewe unaposikiliza, Biblia inasema umebarikiwa wewe unayesikiliza. Heri wasomaye tena wamebarikiwa na wale wanaosikia ujumbe huu.
kwa sababu
Ndio maana ni jambo la muhimu sana Mkristo kusoma kitabu cha Ufunuo. Kiko na maana sana katika kipindi chetu.
haya
Usikuwa unasoma tu kitabu kingine, lazima uzingatie hivi vitabu viwili, kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo, maana vitabu vinaendana, vimeongea mambo the same.
hapo
Lakini wachungaji wengi hawawezi wakawaambia, Wanasema maneno haya tutajifundishia mbinguni, lakini mimi nakataa, maana mbinguni tutaenda kuishi maisha ya raha.
Wengi wakifika hapo wanakimbia.
Hatutakuwa na Biblia tena huko. Biblia tumeandikiwa tuweze kusoma hapa duniani na ituongoze. Yesu akirudi, historia yake inaisha hivyo. Mbinguni ni maisha mengine. Wewe kama mchungaji wako anakuambia hivyo, huyo ni mkora, anakula sadaka yako bure. Soma hiyo andiko.
Haya, hii andiko ya
Ilikuwa inaendelea, inasemaje?
inaendelea na kusema hivi, kwa sababu wakati umefika.
Naam. Biblia inasema ameonyeshwa mambo haya kwa sababu wakati umefika. Ehe.
Inaendelea na kusema hivi ingine, Yohana kwa makanisa saba.
Naam. Wachie hapo. Kwa hivyo tumeelewa Yohana aliweza kupewa ndoto hii na akaweza kushuhudia mambo yote aliyopewa na Yesu. Kwa hivyo hii siyo propaganda ama mambo tu ambayo hayana maana, yako na maana yake, na tumeona katika Hosea 12:10 Mungu anasema nimenena na manabii na nimetumia kwa njia ya mifano. Kwa hivyo tutaenda kwa ndoto ya mfalme Nebukadneza mahali tuliweza kuachia. Ilikuwa Danieli 2 mstari wa 37, alafu tuendelee kisha tuweze kuingia Danieli mstari wa 7 tuweze kuona ni wapi ama ni vipi ambalo Mungu anataka tuweze kujifundisha. Danieli 2 mstari wa 36.
Danieli 2 mstari wa 36.
Tuliweza kuona ama anzia Danieli 1, na utatumia hii Biblia ndio Kiswahili iko nyepesi. Chukua hii. Uanzie Danieli 1:1 tuweze kuguzia, alafu tutaruka twende. Lazima tuelewe maana ya ndoto hii, na ndoto hii iko na maana sana katika kipindi chetu cha wakati wa mwisho. Maana Nebukadneza aliweza kuota ndoto na Mungu akaficha ndoto. Na Mungu kuficha ndoto alikuwa na makusudi, alikuwa na jambo ambalo anataka kuonyesha mfalme Nebukadneza ni nani anayefaa ategemewe. Soma hiyo andiko, Danieli 1:1.
Haya, Danieli 1:1 inasema hivi.
Soma hii Biblia nyingine hii ya juu. Hii ndio mzuri, Kiswahili nyepesi. Naona hii inakulemea. Kwa hivyo wakati ukisikia na mfalme Nebukadneza alikuwa ni mtawala ambaye ameteuliwa na Mungu kutawala dunia yote. Yeye ndiye alikuwa superpower mwaka wa 605 BC. Yeye ndiye alikuwa superpower. Hakuna mfalme mwingine angeweza kumfikia, wala hakuna kiongozi yeyote angeweza kumletea kichwa ngumu. Huyu ilikuwa akitoa amri unauawa mara hiyo huyu. Na Mungu alikuwa ameweka wanyama wote na wanadamu wote chini yake. Umefika Danieli mstari wa kwanza, tuweze kuendelea. Danieli kwanza, Danieli 1:1 ili tuweze kuendelea. Iko hapa hapa. Soma hiyo Danieli 1 tuweze kuelewa historia ilikuwa vipi. Biblia kile imeandika lazima kiweze kutimia, na kile kitu ambacho kiko ndani ya Biblia kiko na maana yake. Usikitilie tu, usione tu ni jambo la mchezo ama jambo ambalo halina maana. Liko na maana. Soma.
Haya, inasema hivi Danieli 1:1, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu
Naam. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda,
mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli
Nebukadneza mfalme wa Babeli
alikwenda Yerusalemu akauhusuru.
alikwenda Yerusalemu akausuru. Ukisikia kuusuru, aliuteka nyara. Ehe.
Haya, Bwana akamtumia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu.
Ehe. Ehe. Kwa hivyo Mungu anasema aliweza kutia mfalme Yehoyakimu mikononi mwa mfalme Nebukadneza wakati walipokuja kuwateka nyara.
Haya.
Wakachukua mfalme huyo na wakachukua wenyeji wenye walikuwa kichwa ngumu wakauawa, na wakachukua hadi vyombo vya hekalu ambavyo vilikuwa vinatumika, ambayo mnasikianga Jerusalem tembo, kulikuwa na ibada ambazo zinaendelea, vitu vyote viliweza kuchukuliwa. Alafu
Haya, naye akapaka nchi ya Sinari
akachukua paka kwenye nari, ehe,
mpaka nyumba wake,
akapeleka ndani ya nyumba wa Mungu wake. Kwa hivyo huyu alikuwa na Mungu wake kando na Danieli na Mungu aliyempa utawala.
akavingiza vile vyombo katika nyumba ya hazima ya Mungu wake.
Akaviingiza vyombo vya hekalu ndani ya nyumba ya Mungu wake. Na ukumbuke ya kwamba nyumba hiyo ya Yerusalemu ama tembo hiyo ilikuwa ni nyumba ambayo haiwezi kukaliwa na kafiri kama huyu, maana tumeelewa ya kwamba huyu ako na Mungu mwingine kama vile Biblia ilikuwa inasoma. Na mtu ambaye alikuwa anaabudu Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa mbinguni hangeweza kukaribia hata vyombo vya hekalu.
Tunakumbuka sanduku ambalo liliweza kuchukuliwa wakati mmoja na watumishi wa Mungu, kisha kuna kijana alikuja na kiherehere akaguza, aliweza kukufa papo hapo. Hiyo historia iko ndani ya Biblia. Lakini hapa kwa nini Mungu amemruhusu huyu mfalme achukue sanduku na vyombo vya hazina ya hekalu alipeleka kwa nyumba, tena anapeleka kwa nyumba ya miungu wake? Kwa nini? Ina maana hekalu ilikuwa imeingiwa unajisi na hekalu ilikuwa imeingiwa na maneno ambayo hayampendezi Mungu. Ndio maana Mungu anawaachilia wapigwe na shetani. Na hiyo ndio siri ya Mungu, ama ndio system ya Mungu anayoitumia. Wakati wewe unapokuwa kichwa ngumu, wakati wewe unapokuwa kiburi, hautilii maanani neno lake, anakuacha uanze kuhangaika. Saa hii wanadamu wengi wanahangaika kwa sababu hawajaweza kuzingatia neno la Mungu. Hata mtoto mjauri nyumbani atakapoanza ujeuri wake, asiposikiliza maneno ya wazazi, kisha aende apatane na shida, ni ujeuri wake utasababisha apate shida, lakini sio wazazi. Lakini akiwa chini ya wazazi ataweza kulelewa vizuri na kuweza kuwa mtoto mwenye maadili mema. Kwa hivyo mfalme huyu alikuja akauteka, na Mungu alikuwa na sababu. Endelea.
Haya, naendelea na kusema hivi, mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli
Naam. Ehe. Basi huyu mfalme akawaambia wale wanajeshi wake, niletee baadhi ya wana wa Israeli mbele yangu, alafu
wa uzao wa kifalme
utena utafute watoto wa uzao wa kifalme. Ehe.
na wa uzao wa kiunganwa,
Na uzao wa kiungwana, watu ambao wametoka kwa familia yenye ungwana, yani yenye ustaarabu. Ehe.
vijana wasio
Na mawao, vijana ambao hawana, si kiwete, yani vijana wenye hawana mawaa, vijana handsome, vijana warefu, wazuri wa uso,
na mawawa vizuri, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima,
tena ni werevu, wajuzi wa hekima. Ehe.
welevu kwa sababu ya maarifa yao,
Tena wachukuliwe kwa sababu ya maarifa yao. Kwa hivyo mfalme akaagiza, kama wewe uko na hekima utaweza kuchukuliwa, kama wewe uko na maarifa utaweza kuchukuliwa, na kama wewe ni handsome vile vile utaweza kuchukuliwa. Wazuri wa uso wote wakakusanywa hao vijana, wakapeleka kwenye ikulu ya huyu mfalme Nebukadneza. Alafu nini kikaendelea?
Wenye kufahamu elimu watakayoiweza kusimama katika jumba la mfalme.
Ehe. Alafu wafanya nini ingine?
Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo
Kitu ya kwanza, hao vijana baada ya kuchukuliwa lazima wafundishwe elimu ya Wakalidayo. Ehe.
na lugha yao.
Pia waweze kufundishwa lugha ya Wakalidayo.
Huyo mfalme akawaingizia posho ya chakula
Kisha mfalme akawaagizia posho ya chakula.
cha mfalme na divai aliyokunywa.
Ehe.
Akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme.
Ehe. Kwa hivyo baada ya mfalme kuingiza hao vijana ndani ya palace, akawaagizia chakula, wakule chakula kizuri na wanywe vizuri kwa muda wa miaka 3 ili nyuso zao ziweze kupendeza.
Haya, naendelea kusema, basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda,
Naam. Katika hao vijana waliochaguliwa kulikuwa na vijana wa Yuda. Ehe.
Daniel na Hanania na Mishaeli na Azaria.
Kulikuwa na Danieli, tukawa na Anania na Mishaeli na Azaria. Ehe.
Mkuu wa matowashi akawapa majina.
Mkuu wa watowashi walipofika ndani ya ikulu wakapewa tena majina ingine.
Alimwita Daniel Belteshaza
Danieli akampea jina la Belteshaza, na maana ya hayo majina tutakuja kufundisha wakati mwingine. Belteshaza ilikuwa ni mungu mkuu anayeabudiwa katika utawala huu wa mfalme Nebukadneza. Kwa hivyo waliona Danieli ako na hekima, wakaamua kumpatia jina la mungu mkuu wa wakati wa Babylon.
Na Anania akamwita Shadrach.
Ehe. Ashedrak wakampatia jina la mungu mwingine Shedrak. Ehe.
Haya, na Mishaeli akamwita Meshaki,
Na Mishaeli akamuita Mishaki. Mishaki ni mungu mdogo. Hayo yote yalikuwa na maana, majina hayo yote.
Na Azaria akamwita Abednego.
Ehe.
Lakini Danieli
Azimu,
Aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme.
azifanya nini? Basi aliazimu moyoni mwake akasema, sitajitia unajisi kwa kukula hiki chakula cha mfalme. Maana wakati wameitwa, alipoangalia chakula cha mfalme akaona kuna vinywaji na kuna nyama na kuna michele, chakula mbalimbali, lakini alipokitazama akaona ndani yake kuna chakula najisi. Kuona chakula najisi akakumbuka elimu, maana Wayudae walikuwa wanafundisha watoto wao mambo ya Mungu. Kwa hivyo Danieli alikuwa na hekima ya Mungu na alikuwa amezingatia neno la Mungu. Hangeweza kukula chakula najisi, maana wana wa Israeli tunaposoma Walawi 11 mstari wa 7, Mungu aliweza kuwapangia chakula ambayo inafaa ingie kwa mwili, si kukula ovyo ovyo kama watu wa siku hizi wanakula paka chora, wanakula nyoka.
Haya, umesema wapi mwalimu? Mithali ngapi?
23 aya ya kwanza. Danieli aliweza kukumbuka maneno ya Mungu wake na maneno ya Israeli jinsi walivyoambiwa na Mwenyezi Mungu. Akakumbuka ya kwamba chakula hiki nikikula nitakosea Mungu wangu. Na mfalme alikuwa ametoa agizo ili waweze kukula chakula hicho, ili waweze kuwa vijana wenye uso mzuri, yaani chakula kiweze kuwanawirisha. Soma hiyo Mithali 23 aya ya kwanza mpaka 3.
Haya, inasema hivi: atakapoketi pa chakula pamoja na mtawala.
Naam. Biblia inasema Danieli alikumbuka andiko hili. Inasema utakapoketi mbele ya nani? Ya mfalme.
Mwangalie sana yeye aliye mbele yako.
Angalia sana yeye aliye mbele yako.
Tena ujitie siku kuoni,
Ujitie kisu kooni
kama ukiwa mlafi.
mlafi. Kwa hivyo Biblia inasema utakapoketi mbele ya mfalme angalia sana, na kama wewe ni mlafi basi ujitie kisu kwenye koo lako, maana kama wewe ni mlafi utaweza kukula. Danieli alipokumbuka maneno hayo, rudi kwenye hilo andiko basi. Danieli alipokumbuka maneno hayo akasema, hapa kama ni mbaya wache kuwe mbaya, na sheria ya mfalme haufai kupuuza. Utarudi Danieli hapo, tuendelee mahali ambapo ulikuwa umefika, wachana na hiyo. Kwa hivyo Danieli alikumbuka maneno hayo ya Mwenyezi Mungu,